Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika dawati letu zuri kabisa hili hapa ambapo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku nzuri kabisa ya Alhamisi ya tarehe 25, tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yetu njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, ambapo kama kawaida mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda, nikukumbushe tu kusubscribe kama bado hujafanya hilo, hebu basi fanya hivyo. Kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Hebu libonyeze ili hapo neno, mpenzi mtazamaji, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapo, na unakuwa unaendelea kupokea magazeti yetu haya kila siku asubuhi na mapema. Tunaanza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Fahari Yetu. Fahari Yetu wanakuambia ushujaa wa kubenea pamoja na com Chadema ni huu. Wanakuambia waraka mzito kutoka Ujerumani, watua Chadema. Wanakuambia wataka Mbowe, anakuambia Mashinji kujieleza. Hilo gazeti la Fahari Yetu katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia wanamuziki ambao Marekani inatamani wawe raia wa nchi yao. Huyu hapa dogo nadhani kwa picha hapo Justin Bieber, huyu dogo anatokea Canada, sio Marekani huyu, ni Mkanada. Basi nadhani nakwambia wanamuziki ambao Marekani inatamani wawe raia wa nchi yao. Unaona mmoja wapo labda ni huyu hapa dogo Justin Bieber, yuko na mwenzake Drake, wote wanatokea pale Toronto. Haya, tuende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wenyewe wanasemaje hapa? Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia milioni 900 za kutumika kujenga jengo moja la maabara Mafinga. Milioni 900 zimetumika kujenga, nakwambia jengo moja la maabara Mafinga. Nakwambia kituo, anakwambia kujenga kituo cha afya chenye majengo 6 na kuendelea. Anakwambia inatosha kujenga kituo cha afya, anakwambia chenye majengo 6 na kuendelea. Kulipokea, anakwambia kulipokea ataka, anakwambia huyu hapo Waziri Jafo akataa kulipokea ataka, anakwambia ulinganisho wa thamani, anakwambia wachana wanaotekeleza mradi huo. Pia anakwambia hapa, anakwambia mada wadau, anakwambia milango, viyoyozi na samani nyingine kutoka Marekani ndiyo sababu au gharama kuwa kubwa katika ile hapo jengo. Wanakwambia vigogo Zanzibar wavutiwa na JPM kuikumbuka familia ya Jumbe. Pia nakwambia Tanzania hakuna ubanaji wa uhuru wa vyombo vya habari. Huyo ni Kassim Majaliwa. Pia nakwambia hapa Barki kununua hisa zote za Acacia. Pia nakwambia hapa mfumo anakwambia mfumo wa uzimaji moto wa Ipamba Kia. Pia nakwambia Chadema yashinikiza vyama kutoshiriki uchaguzi. Hilo gazeti la Jamvi la Habari. Kwa nyuma wanasemaje? Kwa nyuma wanakwambia Mo hawataka wachezaji waendelee kupambana kama kawaida. Juve aipigia Man U nyumbani kwake. Pia nakwambia viwanja chanzo cha majeruhi kwa wachezaji. Haya, hilo ni gazeti la Jamvi la Habari mpenzi mtazamaji, kama kawaida. Twende katika gazeti jingine ile hapa la Tanzania. Tanzania pichani hapa anakwambia CCM yazungumzia utekwaji wa Mo Dewji. Wanakwambia baba anakwambia aelezea hali ya afya yake, polisi wazungumzia upelelezi. Pia anakwambia milipuko yatumwa kwa Obama pamoja na Clinton. Anakwambia Mourinho ukubali mziki wa Juventus. Pia anakwambia halmashauri kinara wizi wa mitihani ya buruza mkia. Wanakwambia neki kutofuata sheria kuathiri uchaguzi. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji.
Tuende katika gazeti jingine Nipashe. Hapa Nipashe wanakuambia wafanyakazi TANROADS wateketea kwa moto. Mbali mbaya kabisa hiyo. Wanakuambia ofisa usalama posta atoweka, mamilioni ya naibu spika ya tafunua. Anakwambia katika ukurasa wa nyuma wa michezo gazeti hili hapa la Nipashe wanakuambia Yanga yaambiwa mwisho leo Taifa. Anakuambia KMC yasema itaangusha Mbuyu. Zahera ataja sababu za ushindi. Anakuambia Okwi Mkude wafunguka. Hilo ni gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti jingine ili hapa Rai. Rai wenyewe mbele wanakwambia una uharamia waanza kukomaa nchini. Anakwambia matukio yenye sura ya uharamia wanaotendewa watu wa rika na kada mbalimbali yanatajwa kuelekea kukomaa na kuota mizizi nchini. Rai inachambua. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakwambia wajanja wapiga fedha za serikali. Au sio wajanja, hawezi kuiba hela ya serikali hata siku moja. Ujanja wao sijui utafikia wapi. Ala, kwa nyuma gazeti la Rai wanakwambia Madagascar walivyoweka rekodi kufuzu AFCON 2019, JPM aiongoza Taifa Stars kwenda AFCON. Safi sana. Twende moja kwa moja mpenzi mtazamaji katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Tanzania Daima wanakuambia Burundi ya kuhamisha mazungumzo ya amani. Anakuambia Mwijage awajia juu wamiliki wa viwanda. Anakuambia ni vita ya Ndari ya Gue pamoja na Zahera. Pia anakuambia mgomo bei ya korosho wazidi kutisha. Wanakuambia polisi waliomsaka Mo wapata kashfa. Anakuambia ujumbe wake mitandaoni washtua wengi. Vigogo UWT kotini kwa kugushi cheti cha ndoa. Anakuambia hapa vibarua watatu TANROADS wafa ajalini. Mapya yaibuka mauaji ya Khashoggi. Huyu ni mwandishi wa habari. Haya, ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Tanzania Daima wanakuambia mchawi mweusi adondosha tatu nyumbani. Hatima ya uchaguzi Yanga ndani ya siku mbili. Anakuambia vita ya Ndayiragije, majina mengine haya. Anakuambia ni vita ya Ndayiragije pamoja na Zahera. Anakuambia kesi ya Kinondoni Ilala hukumu ni Temeke. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Twende katika gazeti hili hapa la Tanzanite wanakuambia mikakati ya Membe urais 2020 yafichuka. Anakuambia daiwa kwenda DRC Zimbabwe kusuka mikakati, afanya mazungumzo mazito na wafanyabiashara, azungumza na gang. Anakuambia mstaafu wa jeshi Zimbabwe. Anakuambia siri mpango wa kumteka Sipe msiba wabainika. Msiba na yeye anataka utekwe tena. Haya, kauli ya Mo uwanja wa Simba Sport Club, mbinu za Yanga kwa KMC usipime. Anakuambia ratiba ya mchanganya kocha Simba Sport Club. Anakuambia Serengeti Boys yaingia kambini. Ila ni gazeti la Tanzanite kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji. Hapo kwa juu wenyewe wanakuambia vigogo wa msifu JPM kwa kumuenzi mzee Jumbe. Anakuambia watoto 4,000 kuzaliwa na kichwa kikubwa kila mwaka. Haya, twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ili hapa la Uhuru wanakuambia waziri ashusha rungu ajali magari serikalini, trafiki wapewa nguvu. Wanakuambia madereva wasiotii sheria kwa namba za ST sasa kazi wanayo. Wanakuambia nyingine tena ya ua watatu gari la teketea. Hii ni kweli kabisa. Madereva serikalini wanakuwa wana kiburi sana. Mimi mwenyewe ni mmoja wa mashuhuda. Anakuambia kijiji chalipuka shangwe kutoa kinara darasa la saba. Kwao ni vibatari tu, hawajui TANESCO baba yake hajasoma hata la kwanza. Waziri ashusha rungu ajali magari serikalini.
Trafiki wapewa nguvu, madereva wasiotii sheria kwa namba za ST sasa kazi wanayo. Hiyo ni safi kabisa. Gazeti la Uhuru wanakuambia saa 48 kuamua uchaguzi, Yanga Mwakyembe tutazingatia katiba ya klabu. Anakuambia Mourinho akubali yaishe, anakuambia tofauti Jangwani na KMC iko hapa. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Uhuru ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikutakia siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi muda wote huo.